Haya, sasa hivi ni ile time ya face to face. Of course, tulikujuza kwamba tutakuwepo na Lucy hapa, au sio?
Mhm.
Tukipiga story, tukizungumza kuhusiana na kile ambacho amekuwa akifanya. Yeye ni makeup artist, of course amekuwa akifanya poa sana, na kile ambacho amekuwa akifanya ni kitu ambacho kipo kwenye sanaa. Ukiingia kwenye akaunti yake ya Instagram ni safi.
Mm.
Ina karibu sana.
Asante.
Mambo vipi?
Poa poa.
Umependeza, black fulani hivi nini?
Eh, Lucy amekuwa anakimbia kimbia sana interview.
Asante.
Wewe waga sio kuongea waga upende eti eh?
Ah, unanisingizia nimekimbia lini?
Eh? Maana vitu anza kwenye redio kwanza akapotea. Eh, huko ikaja.
Amna, huwa sikimbii, ni ratiba tu. Mbona hata nishawahi kuja?
Mambo mengi.
Mm.
Yaani ratiba tu.
Eti mambo mengi.
Kwa nini umeamua kujiita Lucy Latest?
Lucy Latest. Lucy Latest, kwanza Lucy ni jina langu ambalo linamaanisha light of the day.
Mm.
Alafu latest ni kitu ambacho hakichokwi, hakiishi ule uzuri ambao uko nacho. Kwa mfano mtu anakwambia, yeah, kwa mfano mtu anakwambia amevaa nguo latest.
Current.
Yaani hata kama ilitoka mwaka jana lakini bado inabamba mpaka sasa hivi.
Yeah.
Yeah, kitu ambacho kinaishi kwa muda mrefu.
Mm. Utamaduni wa nchi yoyote waga unadadavuliwa kupitia mavazi. Na nyinyi madesigner inawezekana kando kati ya watu ambao labda mkawa mnachangia kwenye kuonekana kwamba sisi kwenye upande wa maadili nini nini tunapotea. Wewe mtu anakuambia kwamba labda mavazi aina fulani labda yanakuwa yanapoteza uhalisia wa utamaduni wetu. Wewe waga unaichukuliaje hiyo point hiyo?
Nadhani inategemea na mahali ambapo hilo vazi mtu amemwona nalo mtu fulani mpaka akasema hivyo, kwa sababu unajua kila mahali au sehemu, kila sehemu inakuwa like ina vazi maalum.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kwa mfano tuseme sasa hivi labda ukasema ni mimi hapa nilipo sasa hivi nimekuja Dodoma TV na interview, ukasema Lucy amevaa nguo fulani kama za uzunguni, sio asili yetu sisi wa Afrika,
Yeah.
Mm.
haipresent ule uafricanacity.
Mm.
Unajua, yani inakuwa kama too judgmental kwa sababu hakuna limitation ya kuvaa nguo.
Mm. Mm.
Yani it's like hapa sio lazima ningekuja nimevaa gauni ya kitenge.
Yeah.
Sasa hivi teknolojia imekuwa, utandawazi, we have pia kujaribu testi mpya, tunatakiwa ku experience vitu vingine, hata kama tunatunza utamaduni wetu, lakini pia tunajaribu ku experience kitu kingine.
Mm. Mm.
Lakini pia kwenye swala la mavazi, kwa mfano kama mimi hapa nilipo, kwa mimi nasema kwamba vazi utakalovaa siku hiyo, it's not kwamba wewe uende ukapraise huko watu nje kwamba nimevaa gauni ya kitenge kwa sababu mimi natokea Afrika, nataka kujionyesha kwamba mimi ni Mwafrika zaidi, watu wanitambue kwamba mimi ndo nadumisha sana utamaduni.
Mm.
No.
Mm.
Sometimes kwangu mimi, yani kitu ambacho nakivaa nataka kwanza kinifanye niwe comfortable na mahali ambapo mimi ninaenda.
Mm.
Unajua sometimes yani ile comfortability itakufanya wewe uperform vizuri hata huko unakoenda, au kama ni kuperform kama yani itakufanya ujisikie vizuri na itakupa confidence zaidi. Kwa hiyo yani ina depend nadhani na mazingira, inategemea na mazingira.
Mm.
Yeah.
Mm.
Tulikuwa tunazungumza hapa kuhusiana na namna gani ambavyo sasa hivi maisha yalivyo. Tunafahamu sasa hivi wasomi ni wengi sana. Degree holders ni wengi kinoma, au sio? Na of course tuna enjoy wasomi wakiwa wanaongezeka na vitu kama hivyo, lakini pia kuna challenge ya issue za ajira na vitu kama hivyo.
Yeah.
Umesomea nini chuo?
Mimi nimesoma shahada ya sanaa na ubunifu.
Ah, sanaa na ubunifu.
Inaitwa Bachelor of Arts in Fine Arts and Designing.
Yeah. Kwa kumbe unachokifanya ndo kile kile, yani umo umo, kapita umo umo aisee.
Haiko
Naona ulikuwa umejiandaa kuniambia mbona hufanyi ulichosoma.
Nimeisha mie.
Utawaambia nini wananchi?
Nitaambia nini mie jamani, nilimpania Lucy. Yeah. Hongera sana kwa kila ambacho umekifanya. Akaunti yako ya Instagram Lucy Latest, ile ambayo ndio kazi yako ambayo umekuwa ukifanya ni safi sana.
Asante.
Yaani mtu akiingia hivi kiukweli ni rahisi sana kukupa kazi.
Asante.
Lile ni somo ambalo mtu anatakiwa asome namna ya kubrandi biashara yako. How was it kwako wewe?
Kwanza unajua ukishakuwa umejikita kwenye kitu fulani, sasa naongelea kwa upande wangu mimi. Mimi ni nafanya sanaa, specifically nimeamua kuji specialize kwenye makeup artist ambao ni sanaa ya urembo and fashion design, na hii ni sanaa ya ubunifu wa mavazi. Kwa hiyo unapozungumzia kwamba Unahitaji sasa watu waone kitu chako. Achana tu na ile kwamba utakutana nao waonyeshe hivi macho kwa macho, lakini kuna njia nyingine ya kuwafikia wateja wengine ili upate soko zaidi, ndo it's like kama social medias.
Mm.
Sasa ukishakuwa umeamua kutengeneza social media yako, account yako ambayo itakuwa ina present sasa biashara yako pale ambapo wewe pengine haupo au huna huo muda wa kuongea na mtu face to face, account yako ndio itakusaidia kujipresent.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unatakiwa kuhakikisha kwamba the way ambavyo ukikutana na mteja sasa hivi utakavyomuelezea na account yako ijielezee vile vile pasipo wewe kuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna inabidi uwe na mpangilio mzuri. Kwa mfano it's like kuanzia jina la biashara pale kwenye bio kidogo iwe inajielezea hiyo, tuseme kama kwenye jina la biashara ndo kama jina la kampuni labda linasimama, mfano ndo Lucy Latest.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pale kwenye bio lazima ijielezee Lucy Latest ni nini.
Yeah.
Lucy Latest hii ni studio ambayo inajihusisha na mambo ya makeup and fashion designing, upande labda wa photoshoots, kama mtu ana sherehe, kama like wedding, sherehe za aina zote, wedding, engagements, birthdays, lakini pia watu ambao wanafanya sanaa zingine like artists like musicians, huwa wanapenda kushoot videos, watahitaji kuvaa, watahitaji kupendeza muonekano, kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo unajaribu kumuelezea mteja kwamba pengine mtu mwingine anaweza kaandika tu birthday photoshoot, mwingine akija kuangalia anasema ah, kwa hiyo anadili na birthday photoshoot peke yake.
Mm. Yeah.
Lakini ukajaribu kuelezea kwa uwanja mpana, mtu anasema ah, kumbe anafanya vitu vingi.
Yeah.
Lazima ulocate location, atakupataje, pia namba za mawasiliano, lakini pia na pale chini yake kwenye profile nzima inabidi uonyeshe baadhi ya kazi zako. Unajua sasa hivi wateja wako hivi, unaweza ukawa una jina akakusikia kwa watu wengi, lakini bado atataka kuona kitu ambacho unakifanya au umeshawahi kukifanya, una experience kwa muda gani.
Mm. Yeah. Mm.
Yaani kuna ile assurance wateja wanapenda kujipa kwamba like akisikia ah, ana experience ya mwaka mmoja, tuone kazi zake alizozifanya, kidogo unakuwa kama like unamshawishi.
Mm. Yes. Uncle Side au sio, atatusaidia kuonyesha baadhi ya picha pia ambazo ndio kazi ya Lucy ambayo amekuwa akifanya hapo, zitakuwa zina scroll hapo kwenye screen yako, au sio? Utakuwa unaona kutokana na kile ambacho Lucy amekifanya, kwa maana ya kwamba kile ambacho sisi tunakizungumza hapa sasa hivi, picha fulani hivi zina muonekano mzuri, yani kiasi kwamba mwenyewe una enjoy kutokana na kile ambacho yes, kama ambavyo unaona hapo muonekano mzuri, yani unashawishika hata kama ulikuwa una mpango kabisa, unaona kabisa inabidi niende huko na mimi nikafanye kazi.
Yeah, wewe ni upo kwenye wanasemaga si yani wewe maka na sisi hapa kiujumla tupo nyuma ya industry tuseme, si unajua kwamba means wasanii au watu wengine wanakuwa wako mbele, sisi tuko nyuma yao. Sasa kuna watu ambao labda mfano video directors sasa hivi hapa Dodoma sana sana wamekuwa wakiwakimbia wasanii kwamba wanasema kwamba wasanii labda kazi zao miayusho na vitu vingine wanaelekea kwenye harusi na vitu vingine. Lakini wewe umekuwa na Sulea, kwa sababu nimeona na Sulea muda mrefu umekuwa unafanya kazi mpaka video yake sasa hivi wewe ndio kumvalisha kitu, si ndio?
Ndio.
Ugumu uko wapi kufanya kazi na wasanii mpaka watu wengine wanaweza kuwakimbia ama kuwakataa, unajua zile. Ugumu uko wapi kufanya kazi na wasanii sasa kwa hiyo experience yako ya
Ugumu wa kufanya kazi na hawa wasanii wetu, kweli kuna changamoto, kuna changamoto. Kitu kikubwa kinachowafanya watu wawakimbie mara nyingi, yani reason kubwa ni pale ambapo msanii anashindwa kufikia demand zako, yani anashindwa kukuafford. Hiyo ndo reason kubwa, kwa sababu mtu akishaweza kukuafford, yani labda huko mbele vitu vidogo vidogo sana vitawakwamisha, lakini akishaweza tu kukuafford, hivyo vitu vingine ni vya kusolve tu kawaida. Lakini reason ya kwanza ni akishindwa kukuafford, yani akishindwa kumeet labda ile budget. Akishindwa tu kumeet budget na zile standard ambazo wewe umejiwekea, obviously hamtafanya kazi. Hiyo ni reason kubwa. Lakini sasa inapotokea labda amemeet ile price ambayo umemwekea, sasa hapo ina maana ni kupanga ratiba jinsi ya kufanya kazi. Kinachokwamisha sasa hapo ndani kuna vitu vichache vichache. Kuna sometimes unaweza ukakuta msanii ameshaingia, ameshakubaliana budget, unasema labda okay, mpaka mimi namaliza kushuti video yangu kila kitu kuanzia makeup mpaka mavazi labda itagharimu 500,000 tuseme. Ah, sawa, mimi nitailipia. Anaanza labda kabisa na advance pale, atailipia vizuri, mnaanza kufanya kazi. Sasa kinachokuja kukwamisha, unashangaa mmeishia njiani na mjamaliza kazi, ndo kuna hivyo vitu vichache vichache. Kuna hii kitu muda. Muda pia ni kitu ambacho kinakuwa kama changamoto sana kwenye mambo ya kufanya production nzima mpaka mje mpate kile kitu ambacho mlikuwa mnawish kukitengeneza. Mnaweza mkasema labda ratiba yetu sisi Hii production ya video nzima kushoot na kila kitu tunataka tuifanye ndani ya siku 3 tu tumemaliza kazi.
Mm.
Tufanye ndani ya siku 3 kuanzia asubuhi labda ya saa 1 mpaka jioni ya saa 10. Haya, asubuhi ya saa 1 mpaka hiyo saa 10. Msanii ambaye ndo muhusika saa 1 yake anafika saa 6 mchana.
Mm. Mm.
Hapo mimi nisha cancel ratiba na wateja wengine, nime cancel kabisa kwa sababu ninajua nina kazi ya mtu fulani nitaifanya karibia siku nzima. Unaona?
Mm.
Kwa hiyo amekula masaa yako kama 5 bure, wewe umekaa tu haufanyi chochote. Unaona?
Mm.
Sasa hiyo kitu huwa inakuwaga ni changamoto sana. Sasa kwa mfano kama mimi, ikishakuwa kama hivyo, unakuta sasa ni zile siku zote za production kwa muda ambao umepoteza ulikuwa unaweza hata kutengeneza pesa nzuri zaidi ambayo yamelipia. Kwa sometimes na wewe ukiamua kuji evaluate unakuta like mbona kama vile napoteza muda wangu, naamua kucancel kile kitu, unaambia like kweli mimi siwezi kufanya hii kitu.
Mm.
Ukiwa serious utakuja tena. Ndio unakuta sasa mpaka naye anakuwa ameshindwa kukipata kile ambacho anakitaka.
Mm.
Yeah.
Mm.
Lakini changamoto nyingine ambayo inawakwamisha, inawafanya watu wengi wanawakimbia wasanii, yaani tu ni mpangilio mzima, mpangilio mzima. Hawana mpangilio mzuri.
Mm.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo wasanii wanaleta usanii mpaka kwenye vitu.
Kwa hiyo ukiachana na Sulea, yupo mwingine ambaye waga anafanya naye kazi ambaye una enjoy uko comfortable naye? Kwa sababu Sulea naamini kwamba ni mtu ambaye waga mnaelewana sana, ndio maana mwingine ambaye unafanya naye kazi kumvalisha nini?
Yeah, she's cool. Msanii mwingine Space nimefanya naye kazi,
Sound good wale.
anatoka ya Sound Good Music.
Space ipo kwenye ile nini ile Sound Good, yes.
Sound good hao. Na kuna Sulea huko.
Yeah.
Space nimefanya naye kazi, Mucho Fro
Yeah.
Mm.
nimefanya naye kazi pia, wanatoka lebo moja pia.
Yes.
Msanii mwingine, kuna msanii mwingine nilifanya naye kazi kipindi nasoma.
Mm.
Yeah, kwa na yeye ni mwanafunzi, hakuzingua, alikuwa vizuri.
Alikuwa anaitwaje?
Jina lake limetoka ni kitambo.
Au umemsahau? Yeah.
Ni kitambo kidogo.
Mm.
Ya wasanii wengine au ndo nimefanya nao sana kazi. Yeah.
Da, hongera.
Asante.
Na watu wengine vipi nao wanavyo behave, wanavyokuja labda kufanya hizo kazi apart from hao wasanii?
Sasa hapo tunaongelea labda wateja wa kila siku wengine tofauti na wasanii.
Yes. Yeah.
Sasa hawa ni wateja wetu, labda mtu anasema nipake makeup nataka kwenda Bambaraga, nataka kuwaka hivyo.
Yeah.
Mm.
Au mwingine kwa ajili ya birthday.
Nikapanda juu ya meza.
Kwa ajili ya birthday, yeah.
Kitu kikubwa hapa, kachangamoto ambako nakutana nako tuseme kwenye hawa wateja wengine ukiachana na wasanii, kwanza ni muda. Maanake wateja wangu wengi mimi nafanya nao kazi kwa appointment. Wengi, yani asilimia kubwa nafanya nao kwa appointment. Kwa hiyo nahisi ni weakness ya sisi wa Afrika ya muda.
Yes.
Unakuta anakwambia Lucy, saa 8 mchana nitakuja kwa ajili ya makeup. Kwa hiyo mimi naweka booking pale kwamba mtu fulani saa 8 mchana atakuja kwa ajili ya makeup.
Yeah.
Sasa mimi kwa sababu nina studio sasa hivi nafanya makeup, lakini mteja akini request like anataka kufanya makeup huwa namfuata sehemu ambako alipo.
Mm.
Kwa hiyo ikatokea kama mteja akanipigia akasema Lucy, naomba unifuate nyumbani kwangu au niko hotelini saa 8 nataka, naambia niko booked, sitaweza kufika.
Yeah.
Labda kuanzia sasa hapo napiga mahesabu like yule mteja aliye book saa 8 ndani ya dakika 45 nitakuwa nimemaliza, au ndani ya saa moja nitakuwa nimemaliza, itategemeana na aina ya makeup anayofanya.
Yes. Yeah.
Namwambia labda kuanzia saa 9 nitakuwa free, kama utahitaji bado nitakuja.
Oh yeah.
Sasa anakuambia na mimi saa 8 ndo nataka. Haitawezekana. Yule wa Bambalaga yule kanikalisha saa 8 hajatokea. Anakuja saa 10, mimi nimeshakosa hela ya mteja.
Umesha cancel.
Ehe, kwa hiyo changamoto ni muda, especially kwa hawa wateja wetu ambao tunafanya nao booking. Lakini kachangamoto kingine, I say watu wanaomba sana discount. Ish. Unajua
Tupunguziwe, tupunguziwe.
watu hawajui kitu.
Hey.
Kuna kitu watu hawajui. Yaani wanahisi wakiniona vile nimefanya kazi labda ndani tu ya kama dakika 20, anaona kama mbona nampa hela kubwa sana afa amefanya ndani ya dakika 20, kwa anahisi kama vile na deserve kupata hata ka 5,000 tu, isingekuwa 20,000. Lakini kuna watu hawajui. Yaani Mimi najifunza kuheshimu kazi ya mtu. Unajua kuna watu hawajui kitu, wanahisi kila kitu wanachukulia rahisi, lakini kwa mfano mimi kwenye kazi ya makeup, wao hawajui mimi na vile vifaa vya makeup nanunua gharama sana. Chupa moja tu ya makeup ni 60,000.
Mm.
Kwa hiyo kama nikikupaka makeup kwa shilingi 5,000, mimi nitarudishaje kwanza ile hela unayoninunulia mimi vifaa vyangu?
Mm.
Afu mimi faida nitapateje? Natakiwa kulipia kodi ya ofisi, na wewe unakuja kwenye mazingira mazuri ofisini na kufanyia makeup.
Mm.
Natakiwa kulipia mimi pia energy yangu unayotumia kukufanyia wewe kazi, muda wangu unaotumia pale.
Mm.
Kwa hiyo kuna expenses nyingi ambazo mimi nitakuja kuzigawanya kwenye ile hela unaolipa. Kwa hiyo anaweza kama vile ananitajirisha, wakati mimi faida yangu pale inaweza ikawa ni kiasi kidogo tu.
Mm.
Yeah.
Wanaume wanakujaga? Nataka nije hapa.
Wanaume wengi ninaofanya nao makeup ni hawa artist.
Ah, ila sisi wa kawaida tu kwamba ile nataka labda kwenda zangu kubol kiwanja huko nini.
Yeah.
Au harusi pengine
Kwamba Lucy nitoe kitu eh.
Labda nanili, labda kama hivi kuna ka engagement send off, ndo yule mhusika wa kiume pale, nashi kidogo hapo na yeye akaona
Ndio wanakuja Wanyamwezi.
nionekane sawa.
hivi.
Ila sio utaratibu kwamba mtu anakuja kwamba naenda zangu kwa harusi leo nataka nitoe kitu.
Yeah. No, hiyo hakuna inatokea.
Ndio maana hata picha nyingi sana pale zinaonekana za wanawake.
Yeah.
Sasa chizi.
Nikitaka kuwa designer mzuri, mkali, niwe na watu wengi, kila mmoja pia awe ananizingatia mimi. Natakiwa nizingatie nini? Nijue kitu gani na kitu gani? Basic.
Okay, kuna skills au tuseme maarifa ambayo utahitaji kuwa nayo. Kwanza, wewe umeshapenda fashion, hicho ni kitu cha kwanza. Kwanza tu uwe na mapenzi na hicho kitu ambao ni fashion. Wewe una mapenzi au interest na fashion. Ukishakuwa na interest nayo, ina maana hivi vingine ni rahisi kujifunza, kupata sasa maarifa. Unatakiwa uwe na maarifa juu ya ushonaji, ujue kidogo ushonaji, lakini pia uwe unajua jinsi ya kuchora, kwa sababu designer ni mbunifu, ana create. Kwa hiyo kama wewe umepata wazo, kuna zile creative wear, umepata wazo unasema umemwona labda Tausi. Tausi kani inspire alivyo, nataka kutengeneza nguo ambayo imetoka inspiration ya Tausi. Kuna lile bawa limetanuka, kwa hiyo mimi nataka ni create ile nguo.
Yes.
Sasa hicho kitu ambacho wewe unakiwaza kichwani, mfano ndio unataka sasa umdesignie mtu, au mteja ndo amekuja anasema, nataka kitu fulani hivi, yani kitu fulani amazing. Kwa hiyo sasa ukakaa ndo ukasema Tausi amekuinspire. Sasa utamuelekeza vipi mteja akakuelewa kwamba Tausi ameniinspire, nataka nikutengenezee nguo yenye muonekano kama mnyama wa Tausi alivyo. Sasa yeye hawezi kukuelewa, lazima umpresentie kwa muonekano wa vazi jinsi ambavyo litakuwa. Utapresent vipi? Sisi designers tuna present kwa njia ya drawing, yani michoro. Kwa hiyo lazima pale uchore, utachora ile nguo ilivyo kiasi kwamba ukienda ukaipresent atakuelewa, okay, hivi inakuwa ni kama way ya kucommunicate na mteja. Kwa hiyo lazima una skills za uchoraji.
Okay.
Lakini ukiachana na uchoraji, pia uwe na skills za kujua aina za vitambaa, jinsi ujue kitambaa hichi kina tabia gani ukiwa unakitengeneza kwenye nguo fulani hivi. Alafu pia uwe una maarifa juu ya, uwe na communication skills, kwa sababu wewe ni, achana tu na kuwa fashion designer, wewe pia hiyo ni biashara.
For sure.
Kwa hiyo kama ni biashara utakutana na wateja, na umesema ili uwe na wateja wengi lazima uwe unajua jinsi ya kuwasiliana nao. Unapowasilisha wazo na njia nzima za kuwashawishi, lazima uwe una uwezo wa kucommunicate nao.
Yeah. Yeah. Imewahi tokea ukadesign afu mteja akakataa kile ambacho wewe umedesign? Yaani akasema, ah, no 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 no.
Hii hapana hii. Tausi staki.
Na shughuli ndo tayari sasa imeshafika muda wake au muda wa kutumika, au twiga.
Nataka twiga.
Hapana, haijawahi kutokea na haiwezi kutokea. Kwa sababu gani? Nina muda mrefu wa production, yani nina kabla huyo mtu hajavaa hiyo nguo, kuna process nyingi tunapitia. Kwa hiyo cha kwanza huwa nikishakutana sasa na mteja, anasema mimi nataka nguo ya kitofauti kwa ajili ya birthday photoshoot yangu. Kwa hiyo au kwa mfano ngoja nielezee ambayo ilikuwa ni uhalisia zaidi. Nilikuwa na mteja wangu ambaye alikuwa anashiriki mashindano ya urembo inaitwa Dazon. Anaitwa Anna Lightness. Walikuwa na mavazi ya ubunifu, kipengele cha mavazi ya ubunifu. Kwa hiyo akanicheki akaniambia, Lucy Lightness, na kipengele cha mavazi ya ubunifu nataka wewe ndio unitengenezee. Kwa hiyo nataka Nataka nionekane tofauti kidogo. Lakini pia kwenye kila vazi la ubunifu tumeambiwa li communicate, liongelee kitu fulani. Nikamwambia okay, wewe topic yako ni nini? Akaniambia mimi topic yangu ni afya ya akili. Nataka kuzungumzia afya ya akili. Kwa hiyo nitapresent vipi?
Mm.
Kwa hiyo cha kwanza huwa mnaanzia mbali na mteja, mna communicate kwanza ujue anataka nguo ya nini, inahusu nini. Wewe ndio itakudirect sasa unafanya kitu gani. Nikamwambia ah, okay, afya ya akili. Nikamwambia hebu nielezee kidogo story yako wewe kwenye afya ya akili utazungumzia nini? Akaniambia mimi nataka kuelezea jinsi ambavyo social media zina influence kuharibu afya za akili za watu na nini. Nikamwambia ah, kwa hiyo umejicategorize kuelezea upande wa social media. Ah, okay, ah, haya poa. Kwa hiyo sasa mimi ninakuja natakiwa kupresent lile wazo kuonyesha jinsi afya ya akili inavyowaathiri watu kwa kupitia social media bila yeye kuongea. Yaani mtu akiangalia anaelewa afya ya akili inavyoathiri kupitia social media.
Mm.
Kwa hiyo nikaambia okay. Nikaanza kuangalia pale categories za social media, kuna Instagram, kuna Snapchat, kuna Facebook, kuna Pinterest, sijui kuna nini, zote nikazicategorize. Baada ya hapo nilichokifanya nilienda nika print icons za kila social media, yani ile mtu akiangalia kale ka icon anajua ni Instagram bila kusoma neno. Snapchat kale kalama ka njano anajua ni Snapchat hivyo. Nikaziprint zile icons, nikachukua fibers ambayo ni nini, hii nini wanaita pamba.
Pamba eh.
Nikaenda nikachukua pamba, nikaenda kununua sokoni pamba, nika design gauni fupi tu, nika attach zile pamba. Alafu nikaja nikachukua zile social media icons nikazi attach pia kwenye ile nguo ambayo tayari imeshakuwa nguo, nikazi attach.
Yeah.
Alafu humu pembeni ya nguo nikaa nimetengeneza minyororo ambayo inakuja ina lock hapo kwenye mikono pamoja na makufuli.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu akiangalia anajua okay, social medias kuna makufuli. Sasa lakini kwenye nguo tunasema ili mtu aelewe, wewe pia unatakiwa uipresent bila kuongea, lakini ufanye presentation kuleta uhusiano wa kile kitu ambacho unakiongelea kwa kupitia mavazi. Kwa hiyo nikamwelekeza na jinsi ya kupresent. Sema kwenye account yangu sidhani kama itakuwepo hiyo nguo. Kwa hiyo alivyokuwa anatembea is like unajua wale wafungwa, like anateseka, anatembea
Eh, ndio.
Hayupo huru.
the way hata ambavyo ana facial expression.
Mm.
Kwa hiyo zile pamba zilikuwa zimesimama kama kupresent ubongo ambavyo unakuwa uko controlled na social media zile, ambapo sasa unakuja unamletea mtu anakuwa kama yuko locked kwenye sehemu fulani.
Mm.
Kwa hiyo sasa ni kitu ambacho mteja wangu mimi hawezi kukataa. Kwa sababu gani? Baada ya kuniambia hiyo wazo lake, nikachanganua na mimi vitu vyangu, nikaandaa sketch, nikaonyesha kila kitu, nikampresentia, nikamwambia hapa tumetumia pamba, hizi ni social media icons, kuna mnyororo, kuna makufuli. Ambao nikamueleza sasa kila kitu ambavyo vinaleta huo uhusiano. Nikamwambia kwamba hizi pamba hapa zimesimama kama ubongo na hizi ambazo ni social media nimeziattach ni kwamba the way ambavyo zinamdistract mtu na kupaka kumnyima ule uhuru na kumletea matatizo yote ambayo yanapelekea afya ya akili kuharibika.
Yeah.
Kwa hiyo akasema oh, it's light. Yani ndio kitu ambacho nilikuwa nakitaka.
Yeah.
Akasema nilikuwa sijui nitapresent hivi. Kwa hiyo mteja hawezi kukatalia kama ukipitia zile processes mpaka ukampresentia ukamuonyesha kitu ambacho kitakuwa.
Yeah.
Mara nyingi wateja wanakuwa wanakataa, unakuta designer umekutana na mteja anakukatalia, ni kwamba alikwambia tu nataka kitu fulani, we haujui anapendelea vitu gani, ana interest ipi, anajisikia comfortable kwenye mavazi ya aina gani. Unaweza kukuta mtu ni mtu ambaye huwa hapendi kuacha mwili wake wazi, lakini anakwambia tunataka nguo ya birthday, lakini nataka iwe ya kitofauti. Wewe ukaenda ukamdesignia mpasuo, nguo iko waziwazi na nini, umempelekea pale. Mtu mwingine anasema like wow, jamani, this is my dream dress, lakini yeye akafika, ah, umeniacha uchi, hapana, sitaweza kuvaa. Ni kwamba ulishindwa kucommunicate naye, ulishindwa kumuonyesha idea,
Mm.
Yeah.
mkakubaliana.
Mm.
Hicho ndio kinachotokea.
Okay, sawa. Time tumekata hapo na inabidi tusepe. Swali la mwisho na utajibu kwa isizidi dakika moja. Unahisi kuna mshindani wako hapa Dodoma sasa hivi?
Hapana,
Hakuna mtu yeyote ambaye unashindana naye.
Mm.
Wala ambaye anakukaribia au ambaye anakuzidi.
sijaona nini zidi, japo wapo wanaofanya kitu kama changu.
Mm.
Yeah.
So wewe ndio uko on top.
Vilevile kama nasema hicho kikufuli kwenye chini yako hicho waga kuna funguo. Na hiyo funguo iko wapi? Ndio mchezo wenu vijana, wewe kikufuli na funguo.
Hii kufuli haina Tundu la funguo.
Ah, okay. Anko umesikia anko, maana anko sio yule akatuliza. Oh. Insta wapi wanakupataje mwanangu, afu tusepe manake hapa nishaona.
Okay, Instagram wananipata kwa jina la lucy.latest.
Watu waki DM pale shemeji ndo anasoma DM au anasoma mwenyewe?
Hapana, biashara yangu naisimamia mimi mwenyewe.
Ah, okay. Nishakuulizia swali lako uliloniambia nimuulize Lucy.
Hamisa na akaunti yake nyingine naijua hiyo.
Kwa hiyo utamDM hiyo.
Ile nafikiri.
Sasa hiyo ndio ina shemeji sasa.
Ah, haiwezekani. Kweli? Mwenye funguo?
Hapana. Utakutana na mimi.
Oh, Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 10 mpaka 12 Moko Beni Noah, lakini bila kusahau Uncle Snout yuko pale TX. Sisi tumemaliza tukutane tena Jumatatu, tulikuwa na Lucy ambaye amekuja kutupa story kuhusiana na mambo ya fashion nini, unajua zile mambo ya makeup artist na kila kitu. Kwa hiyo tumeelewa na tumejifunza vingi zaidi, au sio eh? Kwa hiyo kama Lucy ukiangalia video ile ya Suleya mpya, yeye ndo akafanya wardrobe kila kitu mle ndani, lakini pia ukiingia kwenye Instagram pia utaelewa zaidi zaidi kwamba kwa nini tumeamua kumuita leo kwenye karata mbili, au sio?
Aye.
Sisi tunasepa.